Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa nafasi. Mimi ni Meja Emmanuel Shayo, kaimu kamanda mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa wa Arusha. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaangalia sana kwenye aspect ya usalama upande wa mahitaji kwa wananchi, kwa sababu na uhakika kama taasisi zetu zikitimiza mahitaji kwa wananchi, hata zile taharuki zitakuwa zimepungua. Kwa mfano, mahitaji kama ya maji, mahitaji kama ya huduma za hospitalini, barabara na elimu. Tukiangalia hivi vitu hasa tunapoelekea huku mbeleni, tutapunguza sana taharuki kwa wananchi wetu. Sasa mimi ambapo nimeangalia hapa katika mahitaji kwa wananchi, sisi kama vyombo vya usalama kuwasaidia wenzetu, kwa mfano watu wa RUWASA, watu wa TARURA kutimiza majukumu yao. Sisi tuko huko mtaani, tunaishi na jamii, tunaishi, tunaona jinsi gani ambavyo wananchi wanahangaika. Kwa mfano tu labda nikupe mkuu wa mkoa, ulipokuja kwenye kata moja tulifanya zile siku 6 za moto tukamaliza, lakini baadaye ukaja kwenye kata moja pale Kisongo, ile kata ya Matevesi, nafikiri ujionea mambo mengi, lakini bado kwa maelekezo yako bado kuna shida kubwa. Sasa ukiangalia mji ule maji ni changamoto. Zilishatolewa hapa bilioni 520 kutengeneza miradi ya maji, lakini ukiangalia vituo vingi vya maji hakuna maji Arusha. Sasa nafikiri kama alivyofanya Mheshimiwa Waziri kule Dar es Salaam, basi ingekuwa ni vizuri pia tukapata na yeye mwongozo wake, akaja huku kuja kutembelea kuangalia watu wake wa maji nini wanakifanya katika mkoa wetu wa Arusha. Sababu tumesema mapambano ya kiuchumi ni pamoja na kuwa na wananchi ambao wanapata kila kitu. Sasa kwa rais wetu ametupa kila kitu, na sisi hatutaki taharuki kwa wananchi wetu, wapate vile vitu ambavyo vinastahili, kwa sababu fedha zipo na miradi yetu ipo. Kwa nini maji hayatoki? Kwa nini barabara ni mbovu? Inakuwa ni changamoto. Lakini kingine kwa vijana wetu wa Arusha, upande wa uzalendo, sisi kama Jeshi la Akiba tumekuwa tukifundisha vijana hawa, na bahati nzuri kabisa katika mafundisho yetu ya kufundisha vijana hawa ambao tunaangalia hasa wana miaka 18 mpaka 35 mpaka 40, saa nyingine tunakwenda tunaangalia sana kuimpact uzalendo kwao. Ukija kuhudhuria mafunzo yetu ya Jeshi la Akiba kwa maana ya mgambo, huyu kijana atafundishwa na component zote ambazo naziona hapa. Tutakuwa jeshi la polisi, sisi jeshi la wananchi, uhamiaji, TAKUKURU watapata watu wa zimamoto, kila kitu wanafundishwa. Sasa hawa ndio wanaoishi kule ndani ya vijiji. Hata jinsi ya kupata taarifa kama kuna kitu cha taharuki kinatokea ndani ya kijiji, huyu kijana atapata na atajua channel zipi za kuripoti. Sasa leo hii vijana wengi hawataki kuhudhuria mafunzo. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia kwa utoe maelekezo kwa wakuu wa wilaya. Kila mkuu wa wilaya ahakikishe mafunzo yanapotangazwa vijana washiriki. Kama juzi nilikueleza kuhusiana na hii wilaya ya Arumeru, tunapata shida sana. Tumesema mafunzo yanafanyika katika kata ya Muklati. Pale bado ni changamoto, na nilienda mwenyewe juzi, tumefanya nao kikao, tumefanya kikao na tarafa pamoja na watendaji wake, lakini bado mpaka siku ya jana tumepata watu 15. Mimi nikamwambia hata kama ni watu 15 hawa tutafundisha, tutaanza na hao na wengine watakuja. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa hamasa, hamasa, hamasa. Na jana bahati nzuri tulikuwa tuna operation pale ya kuangalia mambo jinsi gani yanakwenda na jeshi la polisi. Kwa kweli bado tunahitaji msukumo kwa sisi viongozi kuwasimamia hawa ambao wamepewa mamlaka ya kutoa huduma kwa wananchi wetu, na pia kushawishi vijana basi waje wapate mafunzo haya ambayo yatajenga uzalendo wa kuitetea nchi yao, kwa sababu sisi tunavyoangalia wenzetu wanapata shida, shida zinaanzia huku chini. Leo hii tunaweza kuwa na kizazi ambacho hakifundishiki, lakini tukianza nao huku chini inakuwa mambo ni mazuri kabisa. Kingine cha mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naangalia katika zama nzima ya ukusanyaji wa mapato. Sasa hivi ukiangalia watendaji wengi wengi wamejiweka katika ukusanyaji wa mapato, hasa wengine wanashika zile posti. Sasa mimi ombi langu, yeye mtendaji kama ulivyowaambia kwamba mtendaji anatakiwa ajue bajeti ya kijiji chake au kata yake ili kusudi aweze kujua miradi ya maendeleo inayokuja pale. Sasa mtendaji anapotoka ofisini, anaacha ofisi, iwe mtendaji wa kijiji au wa kata, anaenda kwenye masoko, yeye anaenda kushika posti na kuanza kukusanya mapato. Hii inakuwa si sawa.
Yeye anatakiwa abakie tu msimamizi mkuu kwa ajili ya kuweza kutoa maelekezo, basi watu wafanye kazi. Kwa hiyo kupitia kwa waheshimiwa wakurugenzi waliangalie hilo, watendaji wote wasishike hizi posti, wenyewe wabakie tu kwamba ni wasimamizi kwa ujumla wake. Na siku hizo za minada na nini kwenye masoko huko, basi wabakie tu wasimamizi, lakini wasiache ofisi za serikali zikiwa wazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru. Asante.
Ukimya au umekubaliana iongee meza mbele? Karibu. Sasa hapo ulichokifanya wewe, kuna mtu unamchongea hapo. Umeshamuona?
Ndio mkuu.
Yaani kwa sababu atakuwa yeye peke yake hajaongea. Haya.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nafasi. Katika mambo ambayo yamezungumzwa hapa kiuhamiaji, kuna sehemu imeguswa kuhusiana na utoaji wa huduma hasa katika vituo vyetu vya kuingilia, mfano airport. Wiki iliyopita nikiwa afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro, nilifungua kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji mafunzo ya namna ya utoaji huduma vizuri kwa wateja. Hayo yalikuwa yamelengwa kwa maafisa, wakaguzi na askari ambao wanafanya kazi katika kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro. Katika moja ya majukumu ambayo kwa maelekezwa ni namna nzuri ya kuwapokea wageni, ambao ni kweli kama mgeni atapokewa vibaya, sura au taswira ya nchi yetu inaharibika. Na tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwa kuandaa ile filamu ya Royal Tour, ambayo ukiangalia kwa kitakwimu wageni wamekuwa wakiongezeka katika nchi yetu kupitia kiwanja kile na maeneo mengine ya kuingilia nchini. Lakini pamoja na hayo, kuna maelekezo kutoka kwenye Tume ya Haki Jinai. Kama uhamiaji tupo kwenye utaratibu wa kuja kubadilika kwa maafisa ambao wanakuwa katika tunaita front desk, muonekano wao na namna ya kutoa huduma hizo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo mambo yanafanyiwa kazi, tutabadilika na namna ya kutoa huduma pia itakuwa katika mazingira mazuri. Tutaendelea kuwavutia watalii na wageni wengine ambao wanakuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na utalii. Naomba kuwasilisha.
Jamani, mpigeni makofi basi. Na ametuambia ameshaanza mafunzo, na hii ndio nzuri ya kwamba nyinyi wenyewe mkitambua changamoto mkaitafutia majawabu. Na kama nilivyosema kwamba matumaini yetu makubwa, nyinyi ni sehemu ya sura